Asante. Kwa majina naitwa Saumu Idi, ni mkazi wa Mbezi. Mimi ni mfanyabiashara wa Mbezi tangia mwaka 2018. Tumepewa soko upande wa kwa Beda. Tumekwenda, tumepewa vizimba, lakini katika eneo lile pale kuna wengine hawajapata, eneo ni dogo na miundombinu ya pale haijafaa bado ya wateja kufika. Tumepanga biashara lakini wateja hawaji. Kiufupi mpaka msingi tumekata kwa eneo lile la kule. Unapanga kutwa nzima hata 2000 huuzi. Tangia mwezi wa pili sikosei tulivyopewa kule. Hata 2000 huuzi. Hatupendi sisi kukaa huku kwenye changamoto za kukimbizana. Kwanza tumeshachoka kukimbizana. Lakini changamoto yetu ni kwamba kule wateja hawaji, misingi tumekata. Kwa hiyo sisi tunachokiomba serikali itusaidie, itupelekee hata kituo cha daladala, kwa sababu sisi tunafata sehemu wanaopita nani watu. Kama huku kuna daladala, abiria wanashuka wanapanda, wateja wana nini, wanashuka kwenye daladala, wananunua biashara, wanaondoka. Lakini kule hakuna kituo cha daladala, kuna kituo cha magari ya mkoa. Mtu akitoka mkoani hawezi kushuka kuja kuingia pale kuja kuchukua nyanya. Akitoka mkoani kashanunua vitu vyake, anapanda nani gari, anaondoka zake. Kwa hiyo sisi tunachokiomba serikali itupelekee kituo cha daladala kule, sisi tuweze kufanya kazi ili na sisi watoto wetu waweze kusoma. Mfano hapa mwezi wa 12 Januari watoto wanafungua shule. Kuna watoto wanaenda shule, wanaenda form 1, wengine wanaingia form 2, wengine tunalipa ada kwa watoto. Watakiwa mtoto akifungua shule aondoke na ada. Nina mkopo mimi kama mama, nina watoto wanne wanasoma. Nina mkopo natakiwa nipeleke marejesho. Kule nimeshakaa nimeshakata msingi. Ndio maana unavyoona mtu unarudi unakuta huku unarudi unakimbizana na nini na hao watu. Lakini sisi hatupendi, tumechoka. Ila serikali tunawaomba chonde chonde watusaidie. Kilio chetu sisi watuwekee stendi ya daladala kule. Wakitupelekea stendi ya daladala, abiria wanapanda wanashushwa kule. Sisi huku hatutaonekana. Yaani tumechoka kukimbizana hivi. Soko pia ni dogo. Mfano kama hivi umelaza mizigo yako, umeondoka umeenda nyumbani, asubuhi tumekuja, shagala bagala, mizigo imeibiwa na mateja wameingia, wamevunja usiku, mateja wameiba, mzigo umeondoka. Ina maana ngua tumekaa kule tukatulia eneo safi, sisi tusingehangaika. Sisi wenyewe tunapata shida. Umri wenyewe sasa hivi unakwenda. Kukimbizana na hii kazi hatuwezi. Tunaiomba serikali tusikie kilio chetu, utupelekee kituo cha daladala ili tukakae kule sisi tutulie, tuweze kusomesha watoto wetu. Na sisi watoto wetu tunataka wapate elimu, lakini bila watoto wetu ili wapate elimu ni lazima mzazi uwe na pesa ya kuweza kumpeleka mwanao shule. Hata kama elimu ni bure, lakini kuna daftari, kuna kalamu, kuna nauli, kuna nguo za shule. Je, hivyo nitapewa bure? Sasa lazima nigharamike mzazi. Bila kupata pesa hapa mwanangu mimi atasomaje? Ni lazima nipate pesa mwanangu ndo apate elimu. Sitaki mwanangu mimi aje kuuza nyanya kama mimi ninavyouza nyanya. Natakiwa nipambane mwanangu nipate pesa asome. Ila kwa staili hii hapa watoto watashindwa kwenda shule. Mfano Januari hiyo hapa inakuja, tumeshaondolewa hapa. Kule kwa Beda hakuna biashara. Tumekaa msingi umekata. Kwa hiyo tunaomba serikali, Mama Samia tuangalie kwa jicho la pili kama mama yetu. Atufanyie mpango, atupelekee kituo cha daladala kule, washuke abiria na kupandisha kule, wateja waingie sokoni na miundombinu ikamilike, kwa sababu kama sasa hivi kule kwenye vizimba mvua imenyesha juzi jana, kumeingia maji. Wewe mwenyewe unasimama wapi kumhudumia mteja? Maji yako hadi ndani, yako hapa ukiingia. Mteja anapita wapi? Au mimi mwenyewe ninayemhudumia mteja nasimama wapi? Sababu maji ukiingia sasa hivi yako humu. Hiyo ndo changamoto ya kule. Kwa hiyo serikali isifanye tu yani mradi tu kwa sababu wameamua kutufanyia hivi, lakini watuangalie na sisi tuna haki na watoto wetu wanataka kuishi na wanataka kusoma kama watu wengine.
Zoezi sio baya kweli, wapo katika kuweka mji uwe safi, lakini kwenye kuweka mji safi inabidi waangalie kwamba kuna watu wa hali za chini ambao sawa wametuandalia maeneo ya tunayotakiwa tuende tukafanye biashara, lakini maeneo kwa mfano kama hili soko la Mbezi ni kwamba eneo ni dogo, wafanyabiashara ni wengi, yaani wengi hawana vizimba pale, na hata walioenda labda hata kwenye maeneo ya waliowahi nje wamekosa. Kwa hiyo ni kwamba yani jinsi ya kwenda watu wote pale inakuwa ni mtihani. Alafu kingine Kwenye hii barabara kubwa hii ambayo labda hata kama kituo bado kipo huku, uvukaji wa barabara ni mtihani. Magari yanatembea mwendo mkubwa sana. Alafu ilibidi labda waweke vivuko ambavyo watu watakuwa wanavitumia kwa ajili ya kuvuka. Hata kama watashuka huku, basi kuwa na mazingira rafiki ya kumfanya mteja aweze kufika kule sokoni. Hamna zebra, hamna nini, na magari kama hivyo yanavyotembea, na hakuna hata gari moja linalotembea spidi hata 30 linapokuwa linaingia hapa mjini.
Lakini nyinyi si mnakuwa tayari mmekaa sokoni na magari yaweze kuwabughudhi.
Lakini sisi sokoni tunakaa kwa ajili ya wateja. Yaani huwezi ukaenda kuweka biashara sokoni halafu usiuze. Hiyo ni maigizo. Unaweka biashara sokoni,
Wateja wanafuata biashara ilipo. Ni lazima watakuja sehemu ambayo nyinyi mnauza ili wapate bidhaa.
watakuja, lakini hata mazingira nayo inabidi yawe rafiki. Unaona kuna wengine ambao labda anaweza akaona, yani kwa mfano kama hivi wapo ambao wanaona shida kuvuka mabarabara na nini. Ameshuka huku, avuke barabara hizo tena aende kule apandishe. Alafu atoke kule arudi huku tena aje apande daladala kwa ajili ya kwenda nyumbani, ni mtihani. Kama kituo kingekuwa karibu sio mbaya. Basi hata kama ni hivyo tunatakiwa tuende sawa, ni soko ambalo tumewekewa. Lakini mazingira basi yawe rafiki. Daraja lipo sawa, lakini wengine wanakuta wanakuambia na matatizo ya miguu kupanda hizo ngazi mpaka juu, aende akaanze kushuka tena mpaka huko ni mtihani. Watuwekee zebra za kutosha basi angalau ili wateja au watu tunaowafuata sisi huku wakishuka kwenye magari inakuwa ni rahisi wao kuvuka, au wawe na usalama, yani usalama wao hasa katika kuvuka hizo barabara kwenda wapi? Sokoni. Lakini kwa staili hii hapa kiukweli kakangu, magari ni yanatembea sana kiasi kwamba yani kwa mtu ambaye yani mwingine ambaye anakuwa na ile hali ya hofu hawezi kuvuka. Ndio ile atakutana na si wengine tuna mabeseni huku, tuna nini, tuna alafu kingine. Kama wanataka kuhamisha wafanyabiashara basi wahamishe wote. Sio wengine wanaondoka, wengine wabaki na kwa shida. Alafu labda mimi ningeomba hivi serikali, kwa kipindi hiki hapa watu tumevurugwa, tumechanganyikiwa, tuna watoto wanasoma, natakiwa Januari waende shule. Maisha yetu tunategemea hapa hivi. Sasa tunapoanza hamishwa, yani kuhamishwa hamishwa kwa mida hii, yani wanatuchanganya kiasi kwamba yani soko linapoanza lazima linakuwa na ugumu fulani mpaka watu waje wazoee labda pale ni sokoni ni nini, panakuaga yani panakuaga na ugumu fulani. Mwanzo huwaga ni mgumu. Kwa hiyo labda mimi ombi langu labda kama wangetuacha kipindi hiki cha mwezi wa kwanza, labda watoto watakapokuwa wameenda shule, yani kwa kipindi hiki hapa, ili watu wajipange kwa ajili ya kupeleka watoto wao shule mpaka Januari.
Subiri mpaka mkiwapeleka watoto shule ndio zoezi liendelee.
Mpaka Januari, afu ili zoezi hata likikomaa sasa sio mbaya, kwa sababu mtu unaweza ukavumilia kama ni mtoto ameshaenda shule, ambayo ndo yani ndo kitu muhimu ambacho kinatuumizaga vichwa. Kwa hiyo sasa hata kukaa na kutafuta hela ya kula sio mbaya, unaweza ukajibana hata huko sokoni, hata ukiuza shilingi ngapi sio mbaya, kwa sababu unakuwa unatafuta hela ya kula, mtoto tayari, mazingira ya kwenda shule tayari. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli ni kigumu. Wakitufanyia hivyo ni kwamba watoto watashindwa kwenda shule kabisa.
Toka zoezi la kupangapanga machinga limeanza mpaka sasa, hali ya biashara kwa upande wako ikoje?
Biashara imeyumba. Yaani kiukweli biashara imeyumba kwa sababu kwanza yani biashara inapokuwa na vurugu vurugu fulani lazima hata na wateja wanapungua. Kwa sababu mitaani kuna magenge. Watu walishazoea wanakuja wananunua hapa kwa uhuru na nini. Lakini habari ya kwamba yani mara leo mnasikia watu wateja wenyewe kwa wanasikia leo hawapo, leo hivi, mara hivi, mara kuna vurugu, kuna nini. Hata wateja hawaji. Kwa hiyo hata kasi ya biashara yenyewe kunakuwa kuna kuyumba.
Hayupo Mama Lama peke yake, kuna mama mwingine. Karibu sana mama, tupe maoni yako kuhusiana na hili zoezi la pangapanga machinga. Kwa upande wako umelipokeaje?
Kwani sisi tunabisha? Si hatubishi. Si tumelipokea. Ila sasa changamoto inakuja, soko halina miundombinu. Mbona wenzetu Temeke juzi wamezindua soko pale? Na kwa kujidai wamejidai. Tumeona nani Wasafi TV imerusha live, tumeona. Lakini wenzetu soko lao lile limeshakamilika. Lakini hili soko letu sisi halina miundombinu, yani halijakamilika. Kwanza dogo, watu hatuenei. Isitoshe changamoto iko barabara, barabara zile ni nyingi mno. Alafu sasa haina vivuko, haina zebra. Umeona? Kwa hiyo sasa mtihani ndio uko hapo. Kwa hiyo sasa sisi kama hivyo, kama huu wingi wa watu, soko dogo. Tunaenda kule, wengine maeneo kule hawana, wanarudi tena huku huku. Kwa hiyo sasa atakaporudi tena huku huku ni yale yale. Wewe unakaa kule uuzi, mwenzio anakaa huku anauza. Sasa wewe utakaa kule ndugu yangu? Ndio unakuja kujikuta tunaenda tunarudi, yani tunayumba, yani hatueleweki kiukweli, yani sio siri. Yani tunateseka.
Idadi inaonekana Mbezi idadi ni kubwa kuliko eneo ambalo mmetengewa.
Yaani idadi, yani watu ni wengi sana kuliko eneo. Yaani pale hata robo yake haijaingia pale bado. Watu ni wengi mno, soko lile dogo. Yapo mabanda matatu tu.
Kwa kuisaidia serikali kama nyinyi wafanyabiashara, nadhani kuna maeneo ambayo mmeona ni mazuri kwa kufanya biashara, labda unaweza kuyataja ni
Nafikiri serikali tujali kwa kio swala, tutafutie sehemu rafiki yenye watu, na ndio maana tunakuwa tunahangaishwa, tunahangaika mara tunakuja barabarani kulingana sehemu rafiki serikali bado hawajatupatia watu wa Mbezi. Wenzetu wengi wamepewa maeneo ya kufanyia biashara, kama sisi hapa tunaondolewa, lakini hatuna sehemu tulioambiwa tukae hapa tuweze kufanya biashara, na ndio maana sisi tunahangaika sasa hivi. Hii ni mara ya pili tunabomolewa, tunarudi kulingana hatuna sehemu ambayo. Siku moja mkuu wa mkoa wa wilaya alikuja, alitueleza, tukamweleza kilio chetu, akaja hapa akasema kaeni mpaka muda tutapopata maeneo. Sasa tumeshangaa jana nao wamekuja wamebomoa. Sasa hatujui sababu, lakini sisi hatuna ugomvi na serikali. Tunaomba serikali, wananchi wa Mbezi, wafanyabiashara wa Mbezi watupatie maeneo rafiki yaliokuwa na watu, kwa sababu sisi tunafuata watu. Ehe, ndio maana tunang'ang'ania, wanatuambia tunakuja barabarani, sisi tunafuata watu. Na wengine wanatubomolea kwa sababu mama alisema kwamba kwenye service road, kwenye mamitalo, lakini sisi hatupo mtaloni, tupo katika eneo tu zuri, lakini tunaona
eneo hili tulipo ndipo unafanya biashara.
eneo langu hili ndio ndipo tulikuwa tunafanya biashara. Sio hatufanyi barabarani wala mitaloni. Tulisikia kilio cha mama, lakini tunashangaa tunakuja kuondolewa. Hatupo kwenye mitalo, hatupo kwenye service road, wala hatupo kwenye frame ya mtu. Kwa hiyo hilo nimeliona kwamba sisi serikali watuangalie, watuandalie maeneo rafiki ili tuweze kufanya biashara, maeneo ambayo yalikuwa na miundombinu, yawepo na stendi, yawepo na stendi, yawepo na mchanga, yani mifumo mingi tu iwepo. Sisi wafanyabiashara tunatafuta watu ili tuweze kupata riziki, tuweze kusonga na maisha yetu. Kwa hiyo ni hayo.
Kwa hapa Mbezi, labda sehemu ambayo unatamani wewe mfanye biashara tofauti na hapa ambalo eneo hamtakiwi, labda mnatamani mweke wapi zaidi?
Sisi nimetamani kwamba kuna eneo hapo makaburini kwa hapo mbele kuna eneo kubwa tu, na tulimwambia mkuu wa wilaya tunaomba eneo hili, akasema hilo la TANROADS, lakini tukasema sawa, maeneo ya TANROADS ongeeni nayo, ili eneo ndio tumeliona rafiki sisi kwa sisi kwetu.
Mmekutana na uongozi zaidi ya mkuu wa wilaya kuja kuwatembelea, labda kiongozi mwingine wa kitaifa au mkuu wa mkoa amekuja kutembelea?
Hapana, ni mkuu wa wilaya tu ndio tumekwenda kumueleza haya maombi yetu, ndio tumekwenda kumueleza ili atugee sehemu, kwa sababu tumemwambia ukituondoa hapa ina maana utugee sehemu na sehemu rafiki. Akatuambia sehemu rafiki nyinyi mtaiona, na tukasema sehemu rafiki ni hapo hapa makaburi hapo mbele kuna sehemu kubwa hapo wanaoshia magari. Sisi tungetosha ili tungeweza kupata riziki zetu, tungeendesha maisha yetu. Kwa serikali ili watuangalie tuweze kupata nani soko ambalo rafiki. Ukishatuweka kutoa hapo kutupeleka Kwembe, kutupeleka Goba au kutupeleka Mloganzila, umetuulia biashara zetu, hatuwezi kupata wateja kwa sababu umetupeleka sehemu haina miundombinu. Kwa tunaomba serikali watuweke sehemu ambayo tuweze kupata riziki, sehemu ya miundombinu mizuri, kuwe na stendi, kuwe sehemu ambayo rafiki. Na ndio hiyo nilokuambia mheshimiwa kwamba tumemuonesha mheshimiwa sehemu ambayo hiyo ya hapo makaburini hapo pembeni. Sio ndani ya makaburi, pembeni mawani kuna eneo kubwa tu. Angetuweka hapo ni sehemu rafiki na sisi tungepata riziki. Sisi
Kuna athari yote ambayo umeipata kutokana na hii bomoa bomoa ya vibanda siku ya jana?
bomoa asali ipo kwa sababu usiku wanapokuja kubomoa lazima vitu vyetu vinapotea kwa sababu hatuna taarifa. Kama jana wamebomoa lakini taarifa hakuna, vitu vimepotea.
Nawe pia umepotelewa na vitu.
Sasa kwa hilo hiyo ni ndio maana nikasema lazima atupe sehemu rafiki tuweze kupumzika, tukaendelesha maisha yetu. Na sisi nao Watanzania tunahitaji kuichangia serikali. Sisi hatuna ugomvi na serikali. Kwa lengo letu ni zuri tu. Asante sana.
Nikushukuru sana. Malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Maulidi Shabani.
Asante, naitwa Prince. Ni mfanyabiashara mdogo wa eneo la Mbezi hapa Mbezi Mwisho. Kwa ukweli serikali imetupangia eneo la kufanyia biashara, lakini changamoto yake hiyo eneo bado halikidhi, sababu ni finyu sana, ni dogo, na ukiangalia wamachinga tulioko hapa ni wengi sana.
Wamepata maeneo baadhi, lakini nusu, naweza kusema nusu ya machinga wote bado hawajapata eneo. Ndio maana unaona bado tumeng'ang'ania eneo lile lile. Na hapo unapoona hivi, jana tu usiku kuamkia leo wamevunja, maana kuna wengine wamechukua vitu vyao, wamebomolewa na vichukua na beba. Kwa hiyo ndio kama hivyo, lakini serikali ingeangalia tu namna ya kufanya, labda tu watu waachie eneo lingine na kufanyia kazi ambayo itakuwa rafiki.
Okay, wamewaambia muende wapi baada ya kuwatoa katika eneo hili?
Kutoa eneo hilo nataka tuende kule stendi mpya, kuna soko limejengwa na wafanyabiashara kule kwa Beda, lakini kule nako lazima tunavuka barabara mbili. Kuna hii Morogoro Road, kuna ingia Safi Road kule kuingia stendi, na mazingira sio rafiki kwa kweli.
Ukizungumzia mazingira rafiki, labda Mtanzania anaweza akawa fahamu mazingira rafiki unamaanisha nini?
Kwamba miundombinu ya kuwa watembea kwa miguu, unajua wateja ni wale ambao wanavuka mabarabara. Kwa hiyo tutengenezee daraja la zuri ambao watakuwa wanavuka wateja. Pia kule kule miundombinu, yani usafi, yani hapako mazingira sio mazuri.
Okay, hawajafanya marekebisho yoyote baada ya kuwapeleka katika eneo hilo au kuna marekebisho gani labda ambayo yalitakiwa katika ile eneo?
Marekebisho ambayo walikuwa wayafanye ni kwamba wangekwangua kidogo pakawa pasafi, yani pakawa panaonekana, sababu bado kuna mabonde nini nini. Kwa hiyo bado hapajakaa sawa, yani bado hajapakaa level pale.
Wewe unafanya biashara gani hapa Mbezi?
Mimi hapa nafanya biashara ya kuuza mayai, mifuko, basi tu hiyo.
Okay, kuna athari gani ambayo umeipata kutokana na hili zoezi ambalo lilifanyika jana la kuvunja meza zenu?
Nimepata sana athari kwa sababu wametuvunjia meza zetu hapa, na mimi kama machinga hapa nategemea niuze siku hiyo ndio nipate kula. Kwa hiyo kama hapa mpaka sasa bado sijala, kwa sababu nategemea niuze ndio nipate chakula cha leo mpaka kesho.
Okay, naona unarekebisha meza yako. Utaendelea kukaa hapa au utahamisha meza yako na kupeleka sehemu ambayo ulipangiwa?
Sina sehemu ambayo nimepanga, kama ambavyo nimekuambia kwamba nusu nzima hatujapata maeneo. Kwa hiyo narekebisha, tutaka tena hapa hapa nitafanya namna nyingine ya kufanya.
Kwa hiyo utasubiri tena kuvunjiwa na kuliko kutafuta sehemu au kufuata yale maagizo ambayo yamewekwa na serikali.
Hapa tunasubiri kwamba tupate tamko lingine tena, sababu unavyojua hatuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa. Kwa sababu tunatafuta tupate tamko lingine la serikali, watatuambiaje.
Machinga Mbezi, mna uongozi?
Tuna uongozi mdogo mdogo, lakini bado hauna nguvu. Hauna nguvu kabisa kwa hili hapa.
Kwenye hili zoezi uongozi wenu umechukua hatua gani? Labda umewapa taarifa gani?
Uongozi bado haujachukua hatua yoyote ile. Zaidi tu wanapita tu hapa, wanatoa pole basi, inaisha hivi, inaisha hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa MG Ramadhani Kitwe Bamba Shimanje Kaloza kutoka Kigoma, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Mimi hapa kwa kweli nimetoka kule, nikifika hapa kwa kweli nikaona kwamba kweli kuna kazi nifanye kazi, nikaonesha sehemu ya kufanya kazi, nikafanya kazi. Nilipofanya kazi basi pitia muda wa siku, jamaa wakaniambia kwamba ngoja tu hapa tuko kwa muda, wapo wanakuja watu ambao wakuja kusambaratisha watu hapa ili kufanya kazi kwetu, kufanya kazi kwetu ili kuweze kufanya kuwa na marumbano, kwa sababu lengo na mazumuni wao hawataki husika hapa ili wafanye kazi katika biashara yao. Imeonekana kwamba sasa mimi nikasema sawa, kwa jinsi hivyo ambayo wanavyosema, basi kwa kweli haikupita siku mbili tatu. Baada ya kuwa ni tarehe 29 asubuhi kwenye muda wa saa 7 yalikuja magari yamefungiwa namba ili zisijulikane, zikiwa zimesimama nyuma yetu. Basi ikaonekana kwamba nikiona na lile litrekta ambalo ni la kuzolea mchanga, basi likiwa mbele na muhusika mmoja ambaye aliyekuwa anawaongoza, alikuwa anawaongoza akiwa anaona kwamba mahali hapa hakuna cha kushughulikia, akaona kwamba hakuna cha kufanya kazi muhimu ya kudhibitisha kabisa kwamba tumefanya kazi, lakini wakaona kwamba hapa Hakuna kitu. Ilibidi yule ambaye aliyekuwa amepanda trekta akasonga mbele, akawaambia kwamba tusonge mbele huko. Akatoka hapo akaondoka moja kwa moja, waliondoka mpaka kule. Basi kule ndio walienda kufanya kazi kwa kweli,
Kule wapi sasa?
kule wanapouzia nguo, viatu. Machinga wengi walisikitika sana, wakashangaa yani jinsi ambavyo walivyokuwa, hata wengine wanabisha. Walichukua jukumu la kutaka ili kuwapige, na wasimamizi pale wakaona kwamba hapana, hawezi kupiga ndugu yetu, sasa mnampigia nini? Yeye anazaliwa hapa, kwa hiyo huyu msiweze kumpiga. Kama mnafanya kazi basi fanyeni kazi yenu. Na ujumbe huo umetokea wapi? Kwa viongozi husika, maana kampeni hiyo ilikuwa imeshazungumza viongozi wa halmashauri kusema ya kwamba eti wameagizwa na rais kwamba hivi vyote vibanda vidogo vidogo vyote vitolewe katika sehemu ya majumba, ili pale ambapo wanapotaka patolewe hivyo biashara wapande miti. Pale sisi tulipokuwa na muuza kahawa na mimi ambaye ni wakublashi na wengine wauza ugoro hawa Masai, basi walisikitika sana, wakasema kwamba tokeni hapa, kama hamtaki basi sisi tunatumia nguvu.
Kabla ya kuja hapa ulikuwa sehemu gani?
Kabla ya kuja hapa, mimi kwa kweli nilikuwa pale kwenye hospitali, kwenye sehemu ya hospitali ndio. Basi baada ya kuwa mimi hapo nimekaa, nikaona uchafu huko hapo, nikazoa uchafu na nimepakia ule pale, nimefungasha fungasha kwenye masandarusi ili kutegemea kwamba gari ikija izowe ipeleke. Basi nikashangaa, nikaambiwa kwamba sasa na wewe utowe haka kanani kashoshaini kako mpaka kukaweka hapa, uweke mumvuli hayo maturubai hatutaki yaonekane hapo. Na mimi nikasema jamani, naomba msamaha ili mnisamee. Sasa nimefanya nini na mimi Mimi kama mimi nimeona kwamba nifanye hivi nipate maslahi, kwa sababu shughuli ambayo ninayoifanya ilikuwa ni kubwa, na vile vile mimi nilikuwa ni mkulima, nilikuwa ni mwinjilisti. Sasa kuona kwamba mimi katika kufanya kazi ya uinjilisti hii nimeona kwamba nifanye kazi hiyo. Basi kwa maana hiyo, lengo na mazumuni sasa hawataki kushikilia uongozi wa Rais Nyerere jinsi alivyokuwa anadhibitisha katika kuongoza watu kiutaratibu, kwa sababu alisema ya kwamba matatizo uadui ambaye ni adui ambaye ni mbaya ni maradhi na maji na mambo mengine kadhalika. Lakini kutokana na jinsi ambavyo alivyosema hayo yote, kwa kweli wanaenda kuweka mambo yao ambayo yasiyofaa. Kweli tulikuwa tunashukuru uongozi kuwepo, walikuwa wamesimamia vizuri, na katika kusimamia kwao uongozi, kiongozi anapoingia, kiongozi anaposema hivi kweli anasema mazuri, lakini inaonekana kwamba yale mazuri yanaonekana kwamba sasa ni tishio. Kwa maana hiyo kuonekana kwamba sasa kuwa tishio, sisi wenyewe hapa tunasikitika sana Tunakuwa kama vile wakimbizi, utafikiri sio nchi yetu Tunaona kama vile yani sisi ambao yani tumepangiwa tu yani nchi hii na uongozi wetu yani hauna hata huruma wa kuweza kusema kwamba huyu mtu anajishughulisha na nini, huyu mtu alikuwa anafanya kazi gani. Basi kaonekana kwamba tu wao wachukue sheria mkononi, basi na kusema kwamba hapa patengenezwe, papandwe miti na watu wote watoke waende kufanya kazi sehemu nyingine. Sasa hapo
Wamewaambia mwelekeo wapi baada ya kutoka hapa?
baada ya kutoka hapa kutuambia kwamba tuelekee wapi, hawajatuonesha sehemu ya kwenda na kusema kwamba eti katika uelekeo wetu hawajaenda kutuonesha kusema kwamba ni hapa mfanye shughuli zenu hapa, hakuna. Wanatusongea tu, nenda huko, wengine nenda huko. Sasa wengine wanaenda mpaka kule makumbusho, kule makumbusho tena wanaenda kufukuzwa kama mashoshaini kule walikuwa kule Wamefukuzwa, wamebaki wale wenyeji wenyeji pale Basi na biashara vingine mbalimbali ambavyo yani vilikuwa vinatendeka kule hawana amani. Sasa kwa maana hiyo, kutokana na jinsi ambavyo ilivyo, kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, tulikuwa tunaomba ili tuweze kushughulikiwa ili kuweza kusaidiwa katika mpangilio maalum. Sisi kama sisi nao tunaona kwamba yani tunanyanyaswa sana.
Hapa nakuona uko peke yako, kuna wengine ambao walikuwa wakifanya biashara maeneo haya, wao labda watakuwa wameelekea wapi?
Yani hao wengine ambao walikuwa wanafanya biashara hapa ndio hivyo, mwelekeo wao haujulikani. Wengine walikuwa wanabeba beba vitu vyao wanapeleka sehemu, angalia meza ziko kule, zingine na biashara vyao vimewekwa kule nyuma ya magari Sasa wanasikitika sana na wengine wameshakata tamaa, wengine tena hawana makazi, wengine kujishughulisha kwao yani ni madala Wengine wako wanalia. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba ili tuweze kusaidiwa maalum katika utendaji wa kazi yetu sisi hapa tulipo.
Una ombi gani sasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ninaomba sana kwa Jamhuri wa Rais wa Tanzania aweze kutuona na sisi kuwa ni watafutaji ambao tunaimarisha nchi yetu katika biashara ya kuweza kutuondoa umaskini. Naomba ili aweze kutusaidia. Kwa maana hiyo inaonekana kwamba sasa tunakuwa kama vile wakimbizi. Naomba atusaidie, sio wakimbizi kama mimi Muha. Nasikitika sana yani. Ni nchi yetu, lakini tunasongwa sana, tunababaishwa kwamba tumetoka Burundi wapi, wengine tunakuja kufanya biashara huku tunadharauliwa. Na sisi ni Waha, na vile vile pesa zinazotoka kule ndugu Rais, zinatoka Kigoma.